Moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria uzinduzi wa tuzo za filamu nchini Tanzania ni mwenyekiti wa wasanii chama cha waigizaji nchini Tanzania. Hebu naomba ujitambulishe kidogo Tanzania wakujue.
Mimi naitwa CHIKIMCHOMA, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania TDFAA.
Kwa kipindi kirefu sana hatukuwa na tuzo nchini Tanzania. Wewe kama mwenyekiti umelipokeaje swala hili?
Nimelipokea vizuri sana. Zaidi ya yote naipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kupitia wizara yetu na idara yake ya bodi ya filamu kwamba umepita muda mrefu hakuna shamra shamra za kuendelea kuongeza thamani ya jitihada zetu na kazi zetu. Basi serikali ikasema umefika wakati ishirikiane na wadau kuweza kuboost ili jambo na ili eneo la kitasnia. Kwa kwetu tunachukulia kwa ni tukio kubwa na zuri sana na linatupa faraja kubwa.
Serikali imeonyesha nia ya kusapoti hii tasnia ya filamu nchini Tanzania, lakini kama imezoeleka kwamba tasnia ya filamu kuna vitu vingi sana na tabia mbalimbali ambazo zilimejengeka kwa baadhi ya wasanii, japo nyinyi wakongwe mnajaribu kuliweka sawa hili jambo. Je, wewe kama mwenyekiti utaisaidiaje serikali ili kuweka sawa huko chini ikiwa wao wanajitahidi kuweka mambo vizuri huko juu?
Sisi jukumu letu kwanza ni kushikamana na serikali yetu. Jukumu la serikali ni kutengeneza njia. Sasa kama sisi tutakuwa wajinga wa kuto kuifuata njia tunayotengenezewa, basi hiyo itakuwa ni anguko letu wenyewe. Lakini kama unavyoweza kuona, tumehudhuria watu wa kutosha, kila mtu anatafuta namna ambavyo anaweza akaona fursa hii tuliyopewa na serikali namna gani tunaweza tukaendelea kuitumia. Kwa hiyo sioni dalili kama tutakuwa na uzembe wa kiasi hicho. Hili ni eneo ambalo tumelipigia kelele muda mrefu sana. Kwa hiyo serikali inapotusikia ikatupa mkono, si kazi yetu ni kushikamana. Ameanza mama, serikali itupe nafasi pia na sisi watu wa tasnia ya filamu nchini ili tuweze na sisi kuingia kufanya kazi hizo. Hatuwezi kusema serikali haijatupa hiyo huo wasaa, lakini uwezeshwaji, ufanikishwaji katika jambo hili ili tuweze kufikia yale malengo makubwa. Sometimes unahitaji mtu kufanya vitu ambavyo vinalenga kuitangaza nchi yako. Unakutana na mikwamu mingi, unakwenda kupiga picha somewhere ambapo unajua kabisa inakwenda kuitangaza nchi yangu, inaenda kuongeza thamani ya nchi yangu, unakutana na vikwazo vingi, unaweza ukakamatwa na polisi hata ukiwaeleza ili ni kwa nia njema, hakuna yani, anyway, ni vimekuwepo hivyo vitu, tuna imani vitakwenda kuisha na at last taratibu zingine zote tutaweza kuzifanikisha. Asante.